Kutokana na juhudi zinazofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama katika ujenzi wa majengo ya huduma za kijamii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaunga mkono juhudi hizo ili ufanisi zaidi uweze kupatikana. Hayo yamesemwa na Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, mara baada ya uwekaji wa jiwe la msingi wa jengo la ofisi ya Jeshi la Kujenga Uchumi lililopo Wawi kisiwani Pemba.
Kuna mtazamo mkubwa sana wa kuona vikosi vyetu mbali ya kazi ya msingi ya ulinzi na usalama hapa Zanzibar, lakini vinajikita katika kuimarisha maendeleo ya Zanzibar. Na hili kabisa sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono kwa wazo hili, kwa uamuzi huu wa kuhakikisha miradi yetu yote ya ndani wanapatiwa vikosi vyetu hivi vya ulinzi na usalama, vikiwemo vikosi chetu hiki cha JKU.
Akizungumza kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib amewataka watendaji hao kutathmini juhudi zinazochukuliwa na serikali za kuimarisha mazingira mazuri ya kufanyia kazi.
Huu mradi ambao leo hii Mheshimiwa Saada Mkuya Salum ambao wamekuja kuwekea jiwe la msingi, tuhakikishe kwamba tunautunza, lakini pia limewekwa jina lake, tuone kwamba yeye yupo pale. Kwa maana hiyo, kama tulivyosema, Mheshimiwa Saada Mkuya, wewe ni mgeni rasmi hapa, tunakuomba, na mimi ni hili nilisema, sisi huku kwenye tawala za mikoa kazi yetu sisi ni kuingiziwa fedha, hatuna haja ya wakandarasi kutoka nje ya nchi, tunajenga wenyewe.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfudh Haji amesema wizara yake itaendelea kusimamia vyema miradi ya majengo wanavyopewa vikosi hivyo.
Hivi sasa vikosi vyetu hasa kikosi cha JKU kimefanya mapinduzi makubwa ya kimaendeleo kiasi ya kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kutuamini kutupa miradi mikubwa ya ujenzi.
Kwa upande wake, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, Kanali Makame Abdalla Daima amesema wameamua kujenga jengo la ofisi hiyo ili kuondokana na tatizo walilonalo katika kipindi cha muda mrefu.
Jengo unaloliona mbele yako ni sehemu ya miradi yetu ya ujenzi wa afisi na mahanga ya vijana ambayo serikali yetu imekubali kutupatia fedha kuimarisha utendaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi kwa ujumla. Sambamba na hilo ni kuwapatia makazi bora vijana wetu wanaojiunga katika makambi yetu mbalimbali. Jengo hili limekusudiwa kumaliza tatizo la muda mrefu la matumizi ya afisi hapa makao makuu Pemba.
Mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamad Bakari ameiomba serikali kuwawekea mifumo mizuri itakayowawezesha vijana hao wanaojitolea katika kikosi hicho cha kujenga uchumi katika kujiongezea ujuzi zaidi.
Mheshimiwa Waziri, mbele yako tunao vijana wetu, ni vijana wetu wazalendo wanaendelea kupikwa kujenga taifa letu. Nikuombe sana tuweze kuwawezesha vijana hawa, hata kama ajira tunafahamu kwamba ajira za serikali ni chache, hazitoshi kuweza kuajiri vijana wote ambao wanatoka kwenye maeneo haya, lakini wakati sasa tuweze kutengeneza mifumo maalum ya kuweza kuwafuatilia na kuwasimamia vijana hawa mara baada ya kupata elimu yao hapa na mafunzo mbalimbali, kuweza kujishughulisha na shughuli za kuzalisha jamii, kuzalisha maendeleo mbalimbali kwenye jamii zao. Vijana wetu hawa kama hatuweza kuwalinda, kuwafuatilia na kuwawezesha.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.